Bana, mambo vipi? Karibu tena, tuendelee kujuzana stori zote ambazo zinaendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii na zile ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu siku ya leo. Na nikukaribishe tu, kama bado hujasubscribe, unaweza kusubscribe, kubonyeza alama kengele, itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale zinapowekwa. Na kumekuwa na minong'ono mingi sana na watu kuposti kwenye posti nyingi sana kwenye mtandao wa Instagram, namna ambavyo wanaelezea tukio la Harmonize pamoja na mpenzi wake ambaye anafahamika kama Posh Queen. Watu wanasema hawa wameachana. Kuna wengine wanasema kwamba Posh Queen siku ya jana kwenye siku ya wapendanao walikuwa wametoka out pamoja na Harmonize pande za Wavuvi Camp. So baada ya kutoka hapo kuna vitu ambavyo vilitokea vikapelekea wawili hao kutokuelewana na Harmonize akaamua kumpiga Posh Queen. Sasa tuliona posti ya mwisho ambayo ipo kwenye Instagram account ya Posh Queen. Aliposti kupitia Insta story yake akionyesha wakiwa pamoja na Harmonize. Ilikuwa ni video fulani ambayo imeshutiwa mida kama ya usiku hivi, na tumeona zawadi zikiwa nyingi sana ambazo amepatiwa na Harmonize. Ukiangalia pale mezani kulikuwa kuna vinywaji, pia kulikuwa kuna vyakula. So akawa Posh Queen amejisnap, ameshare hiyo video, ni mida ya usiku. Lakini usiku huo huo tukaanza kuona posti nyingi sana zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha namna ambavyo wawili hawa wamegombana na inavyosemekana kwamba Posh Queen amepigwa vibaya sana na Harmonize. Sasa nini ambacho Posh Queen alimfanya Harmonize hadi ikapelekea kumpiga, mimi na wewe hatufahamu, lakini kitu ambacho kimewashangaza watu wengi zaidi kwamba Harmonize amemunfollow Posh Queen, na kama utaenda kwenye akaunti ya Posh Queen pia amemunfollow Harmonize. Na kuna muda picha ambazo aliposti wakiwa pamoja zilikaa kama zimefutwa hivi, lakini alikuwa ameziachieve, amezificha, lakini kila mtu sasa hivi zile picha amezirudisha. Lakini kila mtu anatamani kujua nini ambacho kinaendelea, kwa nini Harmonize amempiga Posh Queen na aliyekuwa alikuwa wote, na ukiangalia jana ni siku ya wapendanao, hatufahamu. Lakini sasa watu wamecomment vitu vingi sana wakimuomba Harmonize kuwa be humble. Kwa nini Harmonize ni mtu ambaye kidogo tu ngumi mkononi? Tumeona last week tukio la Harmonize kumpiga msanii mwenzake kutoka WCB ambaye anafahamika kama Baba Levo, na ulikuwa kwenye night club fulani casino, ikapelekea wale kutokuelewana na Harmonize akampiga vibaya sana Baba Levo. So kumekuwa na comment nyingi sana, kila mtu akimwatake Harmonize kwamba ni mtu ambaye ngumi mkononi, Harmonize ni mtu ambaye anakuwa na hasira na vitu kama hivyo. So tumemwambia iko ambacho anakifanya sasa hivi sio kitu vizuri, kitu kizuri, na haipendezwi kwa mtoto wa kiume kumpiga mwanamke. So kama kuna lolote ambalo pengine Posh Queen amemkosea, basi ni vyema wangekaa tu wakasolve wakamalizana, lakini sio kuanza kupigana na vitu kama hivyo hapo. Unaweza kusubscribe, kucomment, kulike, kushare pia video hii. Ciao.